Kwa heri, lakini kama mimi naenda, salimu watu wangu, salimu Wakenya. Mimi nakufa, lakini mimi nakufa kwa niaba ya Wakenya.
Hero baba.
Kwa hivyo
Wewe ni shujaa baba. You are hero for this country. You fought for this country, baba. You are a hero. We are enjoying today the freedom because of Raila Amolo Odinga.
Asanteni, asanteni, poleni sana.
Aya. Joey, Joey, Joey. Who is Raila Amolo Odinga Baba Fidel, aka Baba, aka the Enigma, aka Right Honorable Prime Minister? Born in January 7th, 1945, Raila Amolo Odinga was a son to the first Kenyan Vice President Jaramogi Oginga Odinga, who was supposed to be Kenya's first president after independence, but stubbornly refused the white man's offer kwa sababu rafiki yake Jomo Kenyatta and other freedom fighters walikuwa bado wako jela Kapenguria, na akasema bila Kenyatta hakuna Kenya. That was Baba's baba, yaani huyo alikuwa baba ya baba. Raila's political journey began officially after his father Jaramogi Odinga's death in 1994. He formed his own political party, NDP, and vied as an MP for Lang'ata after resigning as an MP for Lang'ata from his father's political party, Ford Kenya. Did he win? But of course, Agwambo has never lost an election. Aya. Hapa kule hapa kule, in 2001, Agwambo Nyundo joined Moi ndani ya chama cha Baba na Mama, KANU. He then bomoed KANU from within, coming out with a very colorful rainbow alliance yenye ilibeba Ngilu, Saitoti, Mudavadi, Kibaki, Balala, Kalonzo, Ruto na kadhalika. Yaani hapo ndo kulikuwa na Kibaki tosha. Nani alijua Moi atakuja toka hapo? Usicheze na Agwambo bwana. Aya. Si baada ya hapo ndiye akasema Kibaki tosha. And Kibaki became the first opposition leader to win a presidential seat in Kenya. Courtesy of who? Your guess is as good as mine. Na baada ya hapo ndipo Raila Amolo Odinga became the infamous Right Honorable Prime Minister, sharing a government with the President Mwai Kibaki. Kumbuka, in 2006 ODM had been formed.